Ninajiandaaje kabla ya mechi? Ni swali kubwa ambalo wachezaji wengi sana hujiuliza pale wanapokuwa na wasiwasi na kukosa utayari kisaikolojia. Mchezo wa mpira wa miguu unahitaji umakini mkubwa sana wa kiakili ili kuweza kupambana na changamoto zote zitakazojitokeza ndani ya mchezo. Na leo nitashare na nyinyi mambo machache ambayo yanaweza kumsaidia mchezaji aliyekosa kujiamini kuondoa wasiwasi na kuwa tayari kabla ya mechi, au kwa lugha iliyozoeleka tunaita kitete cha mechi. Hii ni hatua ya kwanza ambapo unahitajika kupumua kwa kina, au kwa Kiingereza tunasema deep breath exercise. Tafuta mahali palipotulia na penye ukimya mzuri kabisa. Tafakari kile kinachokusumbua akilini mwako, then weka attention yako yote katika upumuaji. Ni vizuri kufumba macho ili kuepuka distractions au usumbufu wowote uliopo katika mazingira uliopo. Then fata hatua hizi. Vuta pumzi polepole kupitia pua yako kwa sekunde 4 ukiwa umefunga mdomo. Halafu hold au shikilia pumzi yako kwa sekunde zingine 4. Halafu exhale au achilia pumzi yako kutumia mdomo wako kwa sekunde 6. Rudia mara 3 au mara 5 na utasikia namna ubongo na mwili wako unavyo relax. Hii ni njia rahisi sana ya kukusaidia kutulia na kuondoa wasiwasi kabla ya mechi. Kuona taswira ya kile ambacho unatamani kitokee ni muhimu sana, na hii ni moja ya njia nzuri sana za kujiandaa na kujiweka tayari kisaikolojia kabla ya mechi. Njia hii inakuhitaji kujiwazia mafanikio. Vuta picha ukiwa uwanjani umesimama kwa kujiamini kabisa. Unapiga pasi sahihi, unafunga magoli. Mashabiki wanakushangilia kwa kila zuri unalofanya. Fikiria mashabiki wakikusapoti na vuta picha kwamba kila kitu unachofanya na vitu vyote vinavyokuzunguka vinakusapoti kucheza vizuri. Viatu ulivyovaa, uwanja unaochezea, hali ya hewa na hata kufikiria kuwa benchi la ufundi lina imani na wewe na ndiyo maana upo uwanjani ukicheza. Kwa kufanya hivi, utaongeza kujiamini na kuondoa uoga wote ndani yako. Kama ilivyo kwenye mazoezi ya kupumua, njia hii pia inahitaji mahali palipotulia na pasipokuwa na kelele. Kwa mara nyingi tunashauriwa kufanya ndani ya chumba cha kubadilishia nguo. Jiambie maneno chanya ambayo yatakujenga kisaikolojia, kuwa tayari na mechi ambayo unaenda kucheza. Unaweza kujisemea maneno yafuatayo kwenye mawazo yako. Nina nguvu. Mimi ni mshindi. Mimi ni bora. Timu yangu inaniamini. Naipenda kazi yangu. Njia hii unaweza ukafanya pia ukiwa umefumba macho au umesimama mbele ya kioo na kujiambia maneno haya chanya direct. Itakusaidia kujiamini na kuamini katika uwezo wako na kuamini kwamba wale waliokupa nafasi pia wanakuamini katika uwezo wako na wanaamini kile walichokuagiza unaweza kukifanya kwa usahihi. Wachezaji wengi wa madaraja ya juu pia wana njia tofauti tofauti ambazo zinawasaidia kuongeza kujiamini katika mechi. Cristiano Ronaldo, yeye hufanya meditation. Bukayo Saka, mchezaji wa Arsenal, kwa kuwa ni kijana ambaye amekulia katika malezi ya Kikristo, yeye huamini kwamba akisoma Biblia kabla ya mechi basi humpa kujiamini na kuingia kwenye mechi ambayo itampa ushindi. Carli Lloyd, mchezaji wa kike kutoka Marekani, yeye hupenda sana kusikiliza miziki ambayo anaipenda na inamuongezea nguvu na kujiamini katika mechi. Mazoezi haya yana uwezo mkubwa sana wa kukusaidia kuondoa wasiwasi na kuongeza ufanisi katika performance yako. Kumbuka, msongo wa mawazo ni kitu cha kawaida, na kutafuta njia za kukusaidia kama hizi inaonyesha unajali afya yako ya akili pamoja na mafanikio yako. Jiwekee utaratibu wa kufanya vitu kama hivi, na baada ya muda utazoea na itakuwa ni tabia yako ya kawaida. Maana tunaelewa mwanzo ni mgumu. Ikiwa utajaribu kutumia moja ya njia hizi, ningependa kusikia kuhusu experience yako na namna gani unahisi njia hizi zimekusaidia kwenye maoni hapo chini. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu kwa weekly tips zote kuhusiana na afya ya akili kwa wachezaji wa mpira wa miguu. Tukutane tena wakati mwingine. Ni mimi Sadock John. Thanks for watching.